Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Je, nataka nikupe kazi. Na endapo kitenda nitakupa zawadi nono sana. Nataka nitafutie mwanamume ambaye hajawahi kufanya mapenzi. Utanitafutia?
Nakuchukia wewe, nakuchukia. Hey.
Mimi nimewahi hapa mbio mbio nikajua labda muda wako tayari wa kujifungua kwa shemeji. Nijue na kukimbizaje hospitali haraka haraka. Na mbona hali yako inazidi kuwa mbaya kila siku?
Mwambie dadako aniletee maji. Kuhusiana na hali yangu haikuhusu nyau wewe. Unaleta matatizo nyumbani alafu unaongea ongea tu bla bla.
Au mtoto anacheza.
Wewe acha bana wewe. Ah. Wewe vipi? Ah. Huyu naye nani tena?
Yaani unaniuliza mimi ni nani aliyakuwa unajua mimi ni nani?
Kwani Zindaya alifika hapa?
Hapana.
Maskini. Umerudishiwa ngozi yako halisi kabisa, yani rangi yako ile ile piwa. Sasa huyu ndo dada Sali ninayemjua, ndio huyu.
Ah. Sasa ukweli umejulikana. Kumbe mliniuzia mbuzi katika kiroba, si ndio? Eh? Mimi nakuja nyumbani kulifungua kumbe jibwa. Eh? Yaani mimi nimeoa mtu mweupe, kumbe asili yake ni mweusi shemeji, na mahali yote ile mmechukua, oh, mtoto mweupe, mtoto katoka mwali, mtoto nini, mahali ndo nyingi. Mimi nimenunua na weupe wake, kumbe kitu cheusi original. Sasa ngoja nipone, nikipona tutaisoma hii kesi.
Ah, usikasirike bwana shemeji. Huyu alikuwa mwarabu wa kuchemsha.
Unanianza sema. Alafu mbona unanifanyia hivi? Kwani nimemfanya nini jamani?
Hebu acheni kuzozana hapa. Mnajifanya mpo pamoja, wezi watupu, matapeli nyinyi. Mimi naumwa mwenzenu, nimezidiwa, tumbo linazidi kuchenyeta. Kila masaa yanavyozidi kuongezeka. Humu ndani ndo naona duble duble, yaani naona kama kuna watu wanacheza mieleka katika hii ili tumbo langu. Kama ni mimba basi hii mimba imekuwa mimba sijui. Yaani mtoto akija mcheza disco. Yaani naumia mwenzenu. Nisaidieni, nitakufa mimi. Wanacheza mieleka humu watoto. Wanacheza mieleka hawa. Ah!
Kwanza naomba mnisikilize vizuri kwa umakini kabisa. Mimi hapa nilipo nataka kuhama. Yaani nahama katika nyumba yenu. Yaani siwezi kuishi na nyinyi kwa sababu nyinyi tayari ni waathirika. Msije mkaniambukiza na mimi bure mtoto wa watu. Kwa hiyo naondoka.
Kwa wewe ulivyobadilika, sisi tukakaa na wewe hapa na tukakusaidia, basi kama sisi tulikutenga, basi na wewe jitenge. Jitenge.
Naenda.
Kazi yangu imefikia wapi?
Bado ndo naendelea kutafuta.
Mpaka lini?
Nadhani mpaka jioni nitakuwa tayari nishampata.
Sawa, utaniita kwa jina langu nitakuja.
Asa samahani lakini vipi na ile ahadi ambayo umetuahidi? Na je, ukimpata utatuacha salama?
Siku zote ahadi yangu huwaga ni ya kweli. Jiandae kwa chochote.
Mwanangu, hebu rudi kwanza. Wewe mwanangu, mimi nishaanza kuona maeneo sio salama. Hebu tuondoke kabisa hapa. Kama vipi wa mchongo tukausikilizie maskani mwanangu.
Sio kweli ndugu yangu.
Wewe unaogopa nini sasa? Kitu gani unachogopesha yeye? Yaani mtu mmoja tu unamuogopa unakuwa kama mwewe mdogo wangu.
Wewe mwanangu, hebu sikiliza kwa makini babu. Mimi sio kwamba muoga na mimi sio mjinga. Oya, mimi nisha kumshuhudia kwa macho yangu mawili. Anaua. Mimi sio chizi mwanangu. Ah.
Mimi namuibukia.
Oya, mtu mwenyewe ndio huyo hapo sasa.
Ah. Sasa huyu si mchumba tu mwanangu. Mchumba vipi? Mbona unatembea peku? Mimi nakupenda wewe, nataka uwe wangu.
Kuna mkombozi amejitokeza, ameahidi atatusaidia.
Mkombozi? Katokea wapi? Na una gani kama ni mkombozi?
Nasikia tu, hata simjui. Chagwadu, naomba nije kukaa kwako, maana Pilato hajapatikana. Kuna tetesi kuwa kafa pia.
Wewe, haiwezekani. Mbona tunaisha sasa?
Naogopa na mimi nitakufa, maana jini kaniuliza mara mbili, sikumpa jibu.
Hebu tuondoke. Nasikia kutetemeka jamani.
Namhitaji Melissa. Melissa. Tuondoke nyumbani, ni usiku sasa.
Mdogo wangu,
Kiukweli mimi nimeshindwa kupata usingizi kabisa. Nimeshindwa kulala. Naogopa mno. Yaani kinachonishangaza nimezurura hii siku nzima, nakimbia tu siku nzima. Lakini najikuta nazunguka katika mtaa huu. Ah, jamani, mimi mwisho wangu mimi jamani. Ah.
usijali, ngoja nikakuletea Biblia ulaze kifuani mwako, itakusaidia.
He? Sasa dada, hapa tunafanya nini?
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, damu yako.
Ishi hapo hapo. Acha. Acha kabisa. Yaani kama imani yako wewe mwenyewe tu imeshindwa kukulinda, unawezaje kuilinda imani ya mtu?
Basi mdogo wangu, kuja nikuache ulale.
We, nani alale? Mimi hapa siwezi kulala. Siwezi kabisa kulala peke yangu. Mwambie shemeji nakuja huko huko, huko huko nakuja tulale wote huko huko.
Shemeji yako hayupo.
Amekufa au?
Wesengwe, maneno gani hayo? Ameondoka jioni. Kuna mkombozi kaja na ametoa taarifa wasirika wote waende kwake, maana ana kinga.
Ah, huo utapeli. Yaani huo ni utapeli tu. Alafu kwa nini wewe usifanye mpango huu shemeji ukaachana naye? Hebu mwambie akupe talaka kwanza. Huyu Mwarabu koko, Mwarabu wa kuchemsha mimi namchukia, simpendi.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Zumba. Wewe.
Vipi kaka?
Subhanallah. He? Yamekuwa hayo tena?
Kaka sasa unaenda wapi?
Sasa wewe unataka mimi nifanye?
Anisaidie kaka, mimi sielewi huku kaka. Ah.
Mimi sasa naenda msikitini, naenda kuwahi swala kabla jua halijachomoza.
Kaka twende wote kaka, ona huku.
Mimi naona mapicha mapicha tu. Brother, kama vipi tuondoke. Maana huyu mjomba tangu jana usiku analalamika, atakuja kutufia hapa.
Sasa acha lawama kwanza. Ila hapa cha kufanya ni kumsubiri huyo mkombozi afike hapa. Yeye ndo anajua mwafaka kwa kila kitu. Au mnasemaje?
Babu, msipige makelele. Mimi naenda kwenda nyumbani. Mamangu atanisaidia, sitaki mabalaa. Mtajua na yenyewe babu.
Ah, mmeamkaje jamani?
Brother mkombozi, sisi tunaondoka.
Mna uhakika mtakuwa salama?
Ah, subiri kwanza. Bwana mkubwa, baada ya hii kazi wewe unafaidika nini? Nilikuwa naomba utuambie kabisa utatuchaji shilingi ngapi. Kama kujikataa sisi wengine tujikatae mapema.
Mimi ninachofikiri kwa sasa tusiweze kabisa kuhusiana na fedha. Si ndio jamani? Kitu pekee ambacho tunaweza kuwaza sasa hivi au mimi ninaweza kuwaza ni kwa jinsi gani ambavyo mimi naweza kuwasaidia nyinyi.
Ah, wewe tapeli wewe. Jamani, utapeli ana tabia zake za kitapeli. Hata kasi tutulie tulie hapa, tushangae shangae, mwisho wa siku tutaje mamilioni ya pesa. Ah, hiyo haiwezekani. Oh, wadogo zangu, hapa tuondokeni tu hapa.
Kaka, ana hasira sana na nyinyi. Na kama mnaondoka hapa, lolote linaweza kuwakuta.
Kama kuwadanganya wadanganya hawa watoto. Mfano, mimi jana nililala usiku napata tabu kweli kweli. Yaani katika hili tumbo kama kazindaya kalikuwa kanacheza baikoko katika tumbo langu. Yaani nilikuwa linasokota, linauma. Haya, hiyo kinga yako na dawa yako ilisaidia nini wewe? Ilisaidia nini? Mbona hiyo kinga yako haijafanya chochote kwangu mimi mpaka saa hizi hapa nipo hapa taabani.
Ni kweli kabisa. Leo usiku upepo ulivuma sana madirishani mpaka nilihisi ni kiama. Oya, acha kutupumbaza. Hela zetu upate ujue.
Zindaya zindaya, hata hatumuogopi.